Assalamu alaikum mtazamaji wa Alfatah TV. Karibu katika mahafali ya kwanza ya Madrasatul Siraja ya kufunga mwaka. Tupo hapa Kianga kwa Humudi. Karibu ili kujionea jinsi wanafunzi wa madrasa hii wanavyosoma Qur'ani na kuitafsiri kwa lugha ya Kiswahili. Twende sote mwanzo hadi mwisho.
Bismillahirrahmanirrahim.
Kwa jina la Allah mwingi wa rehema mwenye kurehemu.
Alam tara kaifa fa'ala rabbuka bi ashabil fil.
Je, huoni jinsi Mola wako alivyowafanya watu wenye ndovu?
Alam yaj'al kaidahum fi tadlil.
Je, hakujalia vipande vyao kwa Rebeka?
Wa arsala alaihim tayran ababil.
Na akawapelekea ndege makonde kwa makonde.
Tarmihim bihijaratin min sijil.
Wakapiga kwa mawe ya udongo wa kuchoma. Wa Ibn Mas'ud wa an Barra ibn Azib, kutoka kwa Barra mtoto wa Azib radhiallahu anhu, radhi za Mwenyezi Mungu zimshukie juu yake. Kala, amesema, kala sami'tu nabiyya, amesema Mtume wa Mwenyezi Mungu sallallahu alaihi wasallam, rehema na amani zimshukie juu yake. Karaa fil ishai, amesoma katika sala ya Isha, wa tini wa zaitun, amesoma sura Tini na Zaitun. Fama sami'tu, basi sijawahi kumsikia baada mmoja wenu ahsana sauti, mwenye sauti nzuri. Muttafaqun alayhi.
Yanfukhu, anapoleza. Yahmelo, anabeba. Yabeki, analia. Yarsomo, anachora. Yasherabo, anakunywa.
Mara baada ya kusikiliza wanafunzi wa Madrasatul Siraja jinsi wanavyosoma Qur'ani na kuitafsiri kwa lugha ya Kiswahili, sasa tuwasikilize mwalimu pamoja na mlezi wa madrasa hii wana lipi la kuzungumza juu ya mahafali haya na matarajio yao ya hapo baadaye mara baada ya sherehe hii ya mahafali kwa siku ya leo.
Kwa hakika siku ya leo kwetu sisi mimi kama mlezi wa chuo basi nafurahika sana, kwa sababu naweza kusema hili jambo ni la kihistoria kwetu sisi. Ni mara yetu ya kwanza kufanya mahafali ya wanafunzi tangu kuasisiwa ama kuanzishwa kwa chuo hichi. Katika jambo hili alhamdulillahi, ama muunganiko wa wazee pamoja na wanafunzi kwa mara ya kwanza mwitikio huu basi unaonekana kwamba alhamdulillah, tunamshukuru Mwenyezi Mungu kwamba wameitikia vizuri, na kwa sababu ni mara ya kwanza hatutaacha changamoto mbalimbali ambazo zimejitokeza, lakini ndani ya hili basi tutajifunza pale ambapo tumekosea, basi tutarekebisha kwa miaka itakayofuata. Lakini kwa kwanza tumshukuru sana Mwenyezi Mungu na wazazi pamoja na wanafunzi.
Hatuna budi kumshukuru Allah Tabaraka wa Taala kwa kutujalia, kutupa uhai na uzima, afya iliyokuwa njema na kutujalia kuweza kukutana katika siku hii ya leo. Kiukweli ni siku ambayo kwamba tulikuwa tukisubiria kwa hamu na shauku zote. Tunamshukuru Allah kwa kutujalia kuweza kukutana katika siku hii ya leo tukiwa tuna wanafunzi wetu Almadrasatu Siraja katika mahafali yetu ya kwanza ambayo kwamba hatujawahi kufanya isipokuwa hii ni awamu yetu ya mwanzo. Tumemwomba Allah na sisi ili mradi tuweze kushangilia, kusherehekea katika ile hali ambayo Allah Tabaraka wa Taala yeye mwenyewe ambayo kwamba anayoikubali. Kwa hiyo tuna furaha kubwa sana sisi walimu, wanafunzi wenyewe, wazazi pia wanakamati wetu wa madrasa hii.
Tukio zuri ama tukio lenye kufurahisha ambalo limetea mapenzi kati yetu sote hapa. Hatukutegemea kwamba mapenzi haya yatapatikana, lakini kutokana na mjumuiko uliokuwepo leo mapenzi yamepatikana na watu tunafurahi, kila mmoja ana bashasha na kila mmoja amekuwa ni mpenzi kwa mwenzie, hata kama alikuwa amehasimiana kwa muda wa nyuma, lakini kwa leo ameonyesha furaha na jicho la kufurahi, tabasamu. Kwa hiyo hapa tunashukuru alhamdulillah, tumepata furaha ilikuwa ya hali ya juu kabisa.
Tuna furaha kubwa sana kama wazazi kwa sababu tumeona watoto wetu wameshiriki vizuri na tumeona uwezo wa walimu umekuwa mkubwa sana kwa watoto, lakini pia tumeona jitihada za watoto pia katika kusoma mambo ambayo wanafundishwa na walimu hawa. Wito kwa wazazi wenzangu, ikiwa kama ni mzazi, ni kuwaomba tu, yani tusisite kuwaleta watoto katika chuo cha Siraja kwa Kianga kwa Humudi, kwa sababu walimu wao wapo vizuri na wanafundisha mambo yote ambayo yanahusiana na dini, na pia tunaona watoto wetu wanalelewa katika misingi ya dini ya Kiislamu.
Walimu wetu wamefanya jambo zuri sana kabisa kwa ajili ya kutufanyia sherehe ili tupate kuona watoto wetu uwezo wao, na ikiwa ni mara ya kwanza. Naamini bado hii ni mara ya kwanza, na alhamdulillah wamefanya vizuri sana kwa kweli. Matarajio tuliotarajia tumeyaona, ila naamini baada ya muda mchache au baada ya matarajio ya mwaka mwingine insha Allah tunatarajia, tunataka tufike mbali zaidi, kama tuone watoto wakihifadhi Qur'ani. Ndio jambo ambalo kama ni la msingi kwa kweli, wahifadhi Qur'ani kwa njia ya tahkiki, kwa njia ya tasjiri, ili watoto wapate kuwa na malezi yaliokuwa mazuri zaidi yani. Kwa kweli wallahi tumeshukuru sana, alhamdulillah rabbil alamin kwa kweli.
Mtazamaji wa Al Fatah TV, na huo ndio mwisho wa mahafali ya Madrasatul Siraja. Nadhani utakuwa umewasikiliza vizuri wanafunzi wa madrasa hii jinsi walivyojifunza lugha ya Kiarabu pamoja na Qur'ani na jinsi ya kuitafsiri lugha hiyo ya Kiarabu kwa lugha ya Kiswahili. Lakini pia umewasikiliza walimu pamoja na wazazi, furaha yao na matarajio yao ya hapo baadaye. Mimi niseme tu asante kwa kuwa nami kuanzia mwanzo hadi mwisho wa hafla hii. Langu jina ni Nuru Mangi. Usisahau kusubscribe YouTube channel yetu ili kuendelea kupata habari zote pamoja na matukio mbalimbali yanayokuwa yametufikia hapa mikononi mwetu. Asante.
Ili uendelee kupata taarifa na vipindi vyetu mbalimbali, usisahau kusubscribe YouTube channel yetu Al Fatah TV Online. Al Fatah TV Online, dira ya umma.